Wale waliopiga kelele, mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza mauzo yale, faida yake ni hii hapa leo. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tunatarajia utapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo ziko ndani ya nchi. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi wa mashirika yote ambayo bado hajatoa mchango wake wa serikali na ile ambayo yametoa chini ya kiwango kinachotakiwa, wahakikishe wanafanya hivyo. Tumeambiwa na msajili wa hazina hapa kwamba makusanyo bado yanaendelea. Tageti yetu kwa mwaka huu ni bilioni 850, eti msajili wa hazina 850. Tuko kwenye bilioni 600 na ni imani yangu kwamba mliobaki mtachanga au mtaleta gawio lenu ili tufikie target tuliojiwekea. Ofisi ya msajili wa hazina, sina shaka utasimamia hilo. Lakini niseme kwamba viongozi wa wizara ambao mna mashirika, nasema leo ya pili, nadhani nilizungumza kule Arusha tukiwa kwenye kikao kile cha retreat kwamba viongozi wa wizara acheni basi kutia mikono huko na kupeleka meseji nyingi nyingi, fanya hili, fanya lile, leta lile, lile. Nadhani bado yanatokea kwa sababu wanapiga makofi kule. Lakini muwaruhusu wawe na ubunifu. Nilikuwa naangalia wanaokuja kuleta cheki hapa ni vijana wadogo wadogo, na hata wenye viti nao huwezi kumuita mzee, bado naye ni kijana. Kwa hiyo vijana hawa wana ubunifu, waacheni, wapeni fursa, wafanye, watumie ubunifu wao kuangalia vyanzo vya fedha, kuangalia nini watafanya ili waweze kukuza mashirika yao. Najua nyie mliopewa dhamana ya mashirika, ukiweza kulikuza shirika ni legacy yako na inakupa furaha ya moyo wako kwamba umefanya, umeweza. Mwenye viti au watendaji, ni legacy yenu, na shirika lazima ulitreat kama la kwako. Sasa ninaposema hivyo, watu mnakwenda kutreat mashirika kama ya kwenu kwenye kuweka fedha mfukoni na kufanya mnavyotaka, sio kufuata miongozo na sheria za serikali kuongeza pato la shirika, kuongeza tija ya shirika ili serikali ipate na nyinyi kama viongozi wa mashirika na watendaji mweze kupata pia. Kwa sababu mkisema mnamkamua mama serikali kila mwaka, sisi tunatoa, nyinyi hamrudishi, sisi tunatoa, hiyo ni biashara kichaa kwa kweli. Hiyo ni biashara kichaa. Na mtu yoyote mwenye akili hiyo biashara haielewi kwamba wewe unapokea tu hurudishi kitu, na mwongozo wako kwenye shirika lako unakwambia kabisa kwamba wewe ufanye kitu. Kwa yale mashirika yanayotoa huduma tunayaelewa vizuri sana. Basi angalau tuwe na mzigo wa yale yanayotoa huduma, lakini wale wa biashara mjikongoje, mjikongoje, mje juu mpate na serikali ipate, mtupunguzie. Kwa niwaombe sana, niwatie moyo, nendeni kafanyeni kazi. Tumewapa fursa, tumewaachia mazingira mazuri, fanyeni kazi, mkuze mashirika yenu.